Ninakuinua, hakika wewe ni mwema, unayezidi kusema na baba yangu na kumtetea na kumpigania. Baba, ni wakati huu na majira hayo umenipa kibali kusimama. Ninaomba Baba kanitumie jinsi upendavyo na jinsi unavyotaka mwenyewe, kupitia Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wangu na kiongozi wangu. Kupitia jina la Yesu ninaomba Baba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Tunaenda kujifunza neno la leo linasema kwamba inua madhabahu ya Bwana ili uvunje madhabahu za giza. Inua madhabahu ya Bwana ili kuvunja madhabahu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tuinue madhabahu ya Bwana Yesu iwe mbele yetu ili kuvunja madhabahu ya giza. Tunainuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitoa mwenyewe kuwa sadaka ya kumpendeza Mungu na kutoa sadaka inayompendeza Mungu ili akuweke huru, ili akufungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tumtangulize Mungu kwa mwaka huu wa spidi na kiwango. Hakika unatakiwa utangulize madhabahu, uiangalie madhabahu ya Bwana, na ndipo utakapoona mambo yako yatakavyonyoka na kuenda spidi kama mwezi tulionao wa kunyosha mapito. Hakika mpaka utangulize madhabahu ya Mungu kuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunainua kwa kujitoa sadaka, tunainua kwa kumtolea Bwana Yesu sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda kuangalia na kujifunza kwenye maandiko matakatifu, maana tunaona kuna watu waliojitoa sadaka bila kuogopa. Hawakuogopa chochote, hawakuogopa madhabahu za giza ziko nyingi, hawakuogopa wachawi, hawakuogopa maagano, bali waliamini kabisa Mungu niliye naye hakika ni Mungu atakayesimama na kunitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na sisi jioni ya leo tusimame kwa zamu yetu, tuinue madhabahu ya Mungu ili madhabahu za giza zitii kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaangalie kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza, tukaone ndugu zetu walisimamaje, kwa nini walishinda na walishinda shindaje. Sisi hatuwezi? Kama Mungu yu hai wa madhabahu, ukombozi na urejesho, na sisi tunaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa kwanza sura ya 18. Wafalme wa kwanza sura ya 18. Nitaanzia mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mifereji kama vipimo viwili vya mbegu kuizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akakatakata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa manne manne ya maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, Fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, yakaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata. Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsikia mtu wa Mungu Eliya hakuogopa alipokuwa peke yake, alisimama akajua kabisa, mimi ninaye Mungu anayeokoa, anayeponya, atakayenipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona hili neno nimelianzia kwa ufupi, lakini ukianza moja utalielewa maana yake sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na miungu, au tuseme kulikuwa kuna madhabahu za Nabali, ambao ni madhabahu zilikuwa nyingi, au walikuwa miungu mingi, walikuwa 450, ambao waliokuwa wakitesa ufalme huu, walikuwa wakiwatesa wana wa Mungu. Lakini Eliya akasema, niko peke yangu, nitafanya nini? Hakika alijipa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamua kujitoa sadaka kwamba kama kufa basi nikafie huko, lakini ninaamini Mungu wangu yupo pamoja na mimi, hata niacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona alikuwa peke yake kati ya miungu hawa wa Baali, walikuwa 450, lakini alisimama kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jioni ya leo sisi tunajengwa nini? Mwana wa Mungu, ninapenda kukujenga au kukuomba tusimame mahali palipobomoka, ambapo unaona mahali hapako sahihi, miungu ipo inasimama inajitukuza. Unatakiwa usimame mahali hapo, ujue kwamba wewe Mungu uliyembeba ni Mungu, ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Eliya alijua na alielewa kwamba ni Mungu yupi aliyembeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiangalia kabisa, tukisoma vizuri neno la Mungu linasema kwamba Eliya alijenga madhabahu kulingana na kabila za wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hapo utaelewa kabisa. Alijenga madhabahu kulingana na kabila za wana wa nini? Wa Israeli. Sasa tumeanza kusema kwamba tunainua madhabahu ya Bwana ili kuvunja madhabahu za giza, kujitoa sadaka na kutoa nini? Sadaka. Mwana wa Mungu, kumbe bado tunahitajika kutoa sadaka zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka tunazozitoa tunasema tumetoa, lakini bado hatujatoa. Kwa maana ukiangalia huyu mtumishi wa Mungu, huyu nabii Eliya alijenga madhabahu kulingana na kabila au mataifa yaliyokuwa yakizunguka Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana aliwahi kuvunja nini? Madhabahu. Je, mimi na wewe tunavyotoa sadaka Tunatoa sadaka kulingana na makabila yaliyoko Tanzania? Tuna makabila mangapi Tanzania? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hisi kama vile makabila hata 20. Bwana Yesu. Kuna makabila mengi Tanzania kama 25 ukihesabu, ukianza na kabila zote unahesabu kabila moja moja mpaka unamaliza. Ni makabila kama 25. Lakini hapa tumemuona baba yetu Elia anasema kwamba yeye alitengeneza madhabahu kulingana na kabila ya wana wa Israeli. Na ndio maana tunaona aliita mara moja tu madhabahu ikaitika ya Mungu aliye hai, madhabahu zile zikawa zimevunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, mimi na wewe tumepewa mwaka wa spidi na kiwango, lakini adui bado anatunyemelea, lakini adui bado anatukamatilia, bado anakamata watoto wetu, bado anakamata huduma zetu, bado anakamata ndoa zetu, bado anakamata maisha yetu. Tunatokaje mle ili tukaione hii spidi na kiwango? Kama tutabaki kusema tu spidi na kiwango, hakika tunaweza tusitoboe na tutaachwa kama baba yetu alivyosema, mwaka huu ni wa kuachwa. Hakika unaweza kuingia kwa mwaka huu lakini bado kaachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona amesema hivi, turudie neno ili tuelewe. Mstari wa 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Kulikuwa na madhabahu zilizokuwa zimetawala mpaka madhabahu ya Bwana ilikuwa imeshafunikwa, ilikuwa haijulikani, ilikuwa haieleweki. Je, mimi na wewe unakuta uko peke yako katika familia, hawakutambui unasali kwenye hii madhabahu, hawakuelewi unasali kwenye hii madhabahu, lakini wewe unaita madhabahu ya ukombozi na urejesho, na bado haijatenda kazi kwenye madhabahu za nyumbani kwenu, kwa sababu uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea. Anasema kwamba kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Maana yake ufalme wa giza ulitawala kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Eliya akasema hili haiwezekani. Hivi Mungu wetu atukanwe, Mungu wetu aibishwe. Nitasimama mimi kama mimi nitengeneze hii madhabahu, hata kama wao wakiwa wengi 450, lakini mimi nitasimama peke yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo akasema Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa nani? Wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatengeneza nini? Ile madhabahu. Na mimi na wewe ninajua katika familia yetu kila mmoja tumezaliwa watu, mwingine kuna familia watu 6 mmezaliwa watoto, wengine 10, wengine 15, wengine 5. Je, tunawezaje kutoka kwenye hizo madhabahu? Hakika kumbe mpaka tusimame tuangalie kwamba Tuko wangapi kwenye familia? Ili kukomboa familia inatakiwa sadaka, tuitoe sadaka kulingana na familia yako ilivyo, ama mataifa ama makabila yaliyoko Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunamwona Elia, ndio maana alifunguliwa mapema, na ilikuwa siku moja tu, hakujenga siku hata mbili wala tatu, ni siku moja aliyosimama akaijenga madhabahu, na ilikuwa muda wa jioni, kwa sababu wengine walianza asubuhi, ambao ni madhabahu za giza zilianza asubuhi na mpaka akaanza kuwazihaki. Anawaambia mwiteni sana Mungu wenu, labda kalala, labda amesafiri, labda anaongea na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Elia yeye aliposimama kulingana na neno la Mungu, kulingana na Mungu aliyekuwa anamwabudu na kumtumikia, hakika aliita mara moja tu, Mungu akaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, mimi na wewe tunatoa nini? Tunajitoa nini kulingana na vifungo tulivyo navyo? Ama tunatoa sadaka kwa kujifurahisha tu nafsi zetu bila kumfurahisha Mungu aliye hai? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona alijitoa akaufurahisha moyo wa Mungu, na ndipo Mungu akakubali na kuachilia moto na kufungua zile madhabahu zote zilizokuwa zimemshikilia na kumzunguka. Hakika wote walianguka, tunaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mifereji kama vipimo viwili vya mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaizunguka madhabahu. Naona akazunguka nini? Madhabahu. Maana yake hapa alikuwa akizunguka madhabahu anatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha akazipanga zile kuni, na zile kuni inawezekana alipanga kwa hesabu ya makabila. Bwana Yesu asifiwe sana. Akazipanga zile kuni, akakatakata yule ng'ombe vipande vipande, na inawezekana na ng'ombe alikatakata vipande ambavyo vya makabila. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaviweka juu ya kuni, akasema jazeni mapipa manne ya maji. Wakayamwaga juu ya sadaka ya kuteketeza na juu ya kuni. Akasema fanyeni mara ya pili. Akasema tena fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakazunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Lakini ninaamini wale waliokuwa kimzunguka wa Mungu mtu au miungu, naamini walijua kabisa kwamba huyu mtu inawezekana hana akili timamu. Hivi anaweza akatengeneza madhabahu hivi ya kuteketeza vitu alafu aweke maji? Ni moto upi utakaowaka kwenye maji? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hisi waliwaza sana, wakaanza na hisi kuambizana. Lakini kwa sababu tu hayajaandikwa maneno hapa, lakini ninaamini walianza kusema huyu mtu atakuwa akili zake hazifanyi kazi. Hivi unaweza ukajenga au ukawasha moto kupitia maji? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alijenga yeye madhabahu na akamwaga yale maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika ujue kabisa Mungu wetu hakika ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapomwamini na kujitoa kabisa kwa nafsi yako, kwa moyo wako wote. Manake huyu mtu alijitoa kabisa sadaka kwamba mimi kama kufa nife kwa ajili ya Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana alisimama. Kwa hiyo inatutaka na sisi wana wa Mungu, kama tumeamua kuja kusimama mahali hapa kumtumikia Mungu, yatupasa tujitoe kabisa kwa mioyo yetu. Wewe kama ni mwimbaji, toa moyo wako wote kwamba nataka kumtumikia Mungu kwa kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kutoa sadaka, toa sadaka kwa kumaanisha Kwamba hii sadaka inaenda kukomboa uzao wa tumbo la mama yangu na baba yangu. Hii sadaka inaenda kukomboa uzao wa tumbo langu. Tunajua tulikotoka kuna madhabahu nyingi ambazo zinatakiwa zivunjike, tukainue madhabahu ya Bwana Yesu ili itawale familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wajue kabisa kwamba mimi ninamtumikia Mungu yupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niamini wengine tuko mahali hapa, hata Mungu tu tunayemwabudu hawamfahamu ndugu zetu. Wanatusema anajidai ameokoka. Ameokoka nini sasa? Wapi? Tutaona kama ataendelea mbele. Lakini kama unamwamini Mungu naye mtumikia kwenye hii madhabahu, hakika Mungu hawezi kukuacha. Lazima asimame na wewe na lazima watii madhabahu unayoiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tunamuona hapa Eliya alikuwa peke yake, akaanza kusema. Ikawa mstari wa 36, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Eliya alisimama akasema, tena anajinadi, tena anajiamini, yuko peke yake, wamemzunguka. Madhabahu hizo zote zimemzunguka za Baali ambao ni 450. Anasema kwamba nataka Mungu uonekane na ujidhihirishe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, mimi na wewe tunaitangazia miungu ya baba yetu, ya mama yetu, ya kwamba mimi nimeokoka, nataka kumtumikia Mungu, nataka kutumika mbele za Mungu? Tunatangaza tukishasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alitangaza mbele za watu, hizo madhabahu zote zikisikia na watu waliokuwa wakimzunguka. Je, mimi na wewe tunaitangazia hiyo miungu ya baba zetu na mama yetu? Maana najua kuna miungu inatakiwa tuitangazie kwa jina la Yesu na tuihukumu kwa damu ya Yesu. Twende tukaombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Umetupa kibali, umetupa nguvu, tumelisikia neno lako jioni ya leo. Baba, hakika tunasimama kwa nguvu zako, tukiomba rehema zako na msamaha, tukiomba Baba ukaachilie nguvu zako, ukatufungue Bwana Yesu. Umesema Baba, tuinue madhabahu yako ili madhabahu za giza zianguke na kuvunjika. Tunatambua na kujua kuna madhabahu ambazo zinashikilia maisha yetu, ndiyo maana hatuendi mbele, ndiyo maana tunashikiliwa. Lakini jioni ya leo umesema Baba, Eliya alikuinua kupitia manabii 450, ulimsikia na ukaachilia nguvu. Nasi tunasimama kwa nguvu zako, tunasimama kwa mamlaka, simama mahali palipobomoka. Umenipa nguvu, umenijenga au umeniokoa kwa sababu ya kabila langu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Baba, tunasimama kwa nguvu zako, kwa jina lako Yesu. Tunaisemesha hii nchi, tunasema na ardhi iliyokunywa damu za watu, iliyokunywa damu za wanyama kwa ajili ya kafara, ili tusulubishwe, ili tuteswe.
Baba, jioni ya leo umelituma neno lako. Baba, ninaachilia nguvu yako sasa. Nasema na nchi, nasema na ardhi iliyokamatilia maisha yangu, nasema na miungu ya baba, nasema na miungu ya mama, nasema na madhabahu zilizoshikilia maisha yangu. Kwa jina lako Yesu, ninaihukumu hiyo miungu kwa damu ya Yesu. Ninaihukumu hiyo miungu kwa damu ya Yesu. Yesu, nifungue kila madhabahu iliyonishikilia ya baba yangu, ya mama yangu, ninajichomoa, ninatoka katikati yao, ninaondoka katikati yao, ninajifungua. Imeshikilia huduma yangu, imeshikilia watoto wangu, imeshikilia ndoa yangu, imeshikilia maisha yangu. Kwa jina la Yesu najiondoa, kama Yakobo alivyoambiwa toka na wana wa Mungu uende Betheli, nami ninatoka kwa jina lako Yesu. Ninatoka kwenye miungu ya baba, ninatoka kwenye miungu ya mama, ninajichomoa kwa jina la Yesu. Ninapiga hiyo miungu iliyoshikilia maisha yangu, ili huu mwaka wa spidi na kiwango nisiuendee. Baba, ninabomoa hiyo miungu. Baba, ninaiharibu. Baba, ninaiteketeza kwa jina lako Yesu. Na hukumu miungu inayoharibu fahamu zangu, na hukumu miungu iliyonishikilia kwa damu ya Yesu. Na hukumu madhabahu za kipepo, za majini, za nguvu za giza kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, iachie watoto wangu, iachie kabila langu, iachie taifa langu la Tanzania, iachie ukoo wangu, iachie maisha yangu. Kila damu iliyomwagwa kwa ajili yangu mimi nitolee kama kafara. Leo ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Ninatoka kwenye hiyo miungu, ninachomoka kwenye hiyo miungu kwa jina la Yesu. Najitenganisha, najichomoa, najiachanisha kwa jina la Yesu. Kila miungu ya kabila langu nilikozaliwa, leo ninapiga huyo Mungu aliyeshikilia kabila langu, ninabomoa, ninamwangusha, ninamteketeza kwa jina la Yesu. Ninabomoa, nateketeza mashera yao, madhabahu zao kwa jina la Yesu, na nguzo zao ninazichoma kwa moto, mashera yao nachoma kwa moto, madhabahu zao nachoma kwa moto kwa jina lako Yesu. Baba, angusha inayokamata fahamu, madhabahu inayokamata akili yangu nisimtumikie Mungu wangu aliye hai. Nabomoa, naangusha, nasambaratisha inayokamata ndoa yangu. Baba, piga madhabahu hiyo, miungu ya kigeni ninaibomoa, ninaiangusha, ninaisambaratisha, ninaibomoa kwa jina lako Yesu. Ng'oa kwa jina la Yesu. Enchi, Yesu umesema enchi, nasema na nchi, nasema na nchi na ardhi ya Tanzania, kile ilichokishikilia ardhi ya Tanzania, umeshikilia watu, umeshikilia watu. Leo nchi naisemesha, leo ardhi naisemesha, iachie kile ilichokamata, kile ilichoshikilia kwenye nchi yetu ya Tanzania. Leo ninaamuru, ninaamuru nguvu, ninaamuru nguvu, madhabahu ing'oke, madhabahu iteketee iliyoshikilia Watanzania, ituachie. Achia fahamu za Watanzania kwa jina la Yesu. Achia akili za Watanzania kwa jina la Yesu. Achia makabila ya Tanzania kwa jina la Yesu. Tunavunja vunja hizo madhabahu, zianguke, ziteketee, ziharibiwe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa Baba teketeza, Baba bomoa. Wanasema kwamba hatafanikiwa huyu mtu, wanasema kwamba hatazao mtu. Kwa jina la Yesu nabatilisha hiyo roho. Lazima tuzae tukaongezeke, lazima tufanikiwe kwa jina la Yesu. Lazima tuende kwa spidi na kiwango kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nyosha mapito yetu yaliyopindishwa, nyosha mapito yetu, nyosha njia zetu. Adui hana mamlaka, adui hana nafasi. Adui tunapiga, tunavunja mashina yao, tunateketeza miti yao, tunateketeza madhabahu zao za kuchonga, za sanamu, tunazichoma miungu yao, tunaichoma miungu yao, tunaiteketeza kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa Yesu, safisha, safisha taifa letu la Tanzania, safisha kila damu iliyomwagika. Leo, leo damu yako Yesu ikanene mema kwenye ardhi ya Tanzania, ikanene mema kwenye ardhi ya Tanzania. Damu yako Yesu ikanene mema kwenye uzao wangu. Damu yako Yesu ikanene mema kwenye kabila langu. Damu yako Yesu ikanene mema kwa Watanzania. Damu yako Yesu ikanene mema kwenye ukoo wangu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa Baba, natoka, natoka, najiondoa, najiondoa, najifungua, najifungua kwa jina la Yesu. Kila kilichoshikiliwa kwangu leo kinaniachia, leo kinaniachia. Niwe huru, niwe huru. Achilia moto, shusha moto, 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 moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Uteketeze madhabahu, uteketeze madhabahu za kiganga, za kichawi, za mizimu, za mapepo, za majini. Moto, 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 ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Teketeza, teketeza ashera zote, ashera zote kwa jina la Yesu. Kama niliungamanishwa kwa damu, kwa damu ya mnyama, kwa damu ya mwanadamu, leo naita moto hiyo madhabahu ichomeke, iteketee, iangushwe, isambaratishwe kwa jina la Yesu. Leo tunachoma makabila yote ya Tanzania, tunachoma miungu hiyo, tunachoma miungu yote ya makabila ya Watanzania kwa jina la Yesu. Choma hiyo miungu, choma hizo madhabahu, choma madhabahu za Kisukuma, choma madhabahu za Kikurya, choma madhabahu za Kiha, choma madhabahu za Kinyamwezi, choma madhabahu, choma madhabahu zote, teketeza madhabahu za Kisukuma leo zinachomwa, madhabahu za Kiha leo tunaziteketeza, madhabahu za Kikurya tunaziangusha, madhabahu za Kinyamwezi tunaziangusha, madhabahu za Kihaya tunaziteketeza, madhabahu zote zilizoshikilia maisha yetu leo ziachie, leo ziachie, leo ziachie, leo ziteketezwe, leo zichomeke, leo zivunjwe vunjwe, leo ziangushwe. Choma, choma madhabahu, choma madhabahu, choma madhabahu, choma madhabahu, choma madhabahu. Tuna mwaka mwingine wa spidi na kiwango. Hakika Yesu tukamuone, hakika Yesu tumuone, tukakimbie kwa spidi, tukaende kwa spidi kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa madhabahu zote ziteketezwe, ziteketezwe, Za magonjwa, za magonjwa zianguke, ziteketee kwa jina la Yesu. Za utasa, piga hiyo roho, piga roho ya utasa, piga madhabahu yoshikilia tumbo lako, piga madhabahu madhabahu ianguke, madhabahu iteketee, madhabahu ianguke kwa jina la Yesu. Jiondoe mwana wa Mungu, jichomoe, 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 toka, toka huko uliko, toka, toka kwa baba yako, toka kwa mama yako, toka, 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 toka kwa baba, toka kwa mama, toka kwa babu, toka kwenye kabila, toka kwenye kabila, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka. Huyo ndiye anashikilia huduma yako, anashikilia watoto wako, anashikilia ndoa yako. Piga, piga, toka, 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 moto, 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 moto ulao, moto ulao, moto ulao kwa jina la Yesu. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Tunainua madhabahu ya ukombozi na urejesho. Tunainua madhabahu ya kimungu. Tunainua madhabahu ya ukombozi na urejesho. Tunainua madhabahu ya ukombozi na urejesho. Tanzania tunainua madhabahu ya ukombozi na urejesho. Tanzania, kifamilia yangu, kindoa yangu, nainua madhabahu iliyo hai. Nainua madhabahu yenye moto ulao. Nainua madhabahu ya kimungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa. Asante Yesu, asante Yesu. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Ni katika jina la Yesu tunaomba Baba na kushukuru. Amen. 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 Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.